Mwe mwana ũyũ wa William Ruto ũyũ wĩ haha president witũ nĩaigana marauga William Ruto. Habari ndio hiyo. Asanteni. Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces. Your Excellency, the Deputy President, Kithure Kindiki, Cabinet Secretary for Cooperatives, SME Development, Honorable Dr. Wycliffe Oparanya, CS Mutahi Kagwe, Minister of Agriculture, colleague governors who are present, Joseph Irungu from Laikipia and Governor Cecily Mbarire, members of Parliament, both National Assembly and Senate, speakers and MCAs present, government officials who are here, leaders of the cooperative movement, representatives of New KPCU, coffee farmers from across the counties, distinguished guests, ladies and gentlemen, habari za asubuhi. Mimi ningependa kuchukua nafasi hii kwanza kuwakaribisha nyinyi wote kaunti ya Kirinyaga. Sisi tunapenda wageni. Kwa hivyo karibuni sana sana. Watu wa Kirinyaga, mumekaribisha wageni? Si tusikie makofi ya kuwakaribisha basi. Your Excellency, allow me, I will just make a very quick remark and then I will call my colleagues to introduce the various leaders who are here. It gives me immense pleasure to welcome Your Excellency, the President, and all our distinguished guests to Kirinyaga County, the proud home of some of the finest coffee in the world. Today's launch of the Coffee Sector Revitalization Program through the cooperative movement is a reaffirmation, Your Excellency, of your commitment to restoring coffee as a key driver of economic growth, prosperity, and dignity for our farmers. Coffee remains one of the most economic pillars in Kenya, and particularly in Kirinyaga County, where it supports over 120,000 farmers and thousands of families who depend on the value chain for their livelihood. Our county is home to 14 coffee cooperatives and 74 coffee factories, each playing a vital role in sustaining this sector. Your Excellency, Kirinyaga annual coffee production has grown remarkably from 28,000 metric tons of cherry in 2017, when I was elected first as governor, to 49,100 tons in 2025-2026, and has earned farmers an impressive 7.48 billion, which is the highest payout ever recorded in our country's history. Niseme na Kiswahili hapo. Sisi tumeongezea idadi ya kahawa ambayo tunavuna huku Kirinyaga, Your Excellency, kutoka 28,000 tan 28,000 mwaka wa 2017 nilipochaguliwa kuwa governor, na sasa tunavuna tani 49,100, na mwaka ambao uliopita wakulima wa kahawa Kirinyaga County walilipwa bilioni 7.4 na nane, 48, 7.48 billion shillings. Your Excellency, the payments ranged up to 157 per kilogram of cherry, with an average payout of about 140 for Kirinyaga farmers. Among the top performing factories in Kenya, they are here in Kirinyaga, Nyanja, which was paid an average of 157.4 per kilogram. Kiangoi, we were paid 156.13, and Key Factory 156.62, and Kirimikui at 155.50, and Guama at 151.30. This steady upward trajectory is proof that reforms and investments are delivering tangible benefits to our farmers. Your Excellency, this program did not just happen in Kirinyaga. As a county government, we have implemented a series of collaborative interventions to transform our farmers from subsistence producers into commercial agribusiness players. We have distributed high-quality coffee seedlings, assisted in distributing subsidized fertilizer to factory stores, strengthened extension services, and provided continuous farmer training. We have also, Your Excellency, modernized coffee factories with eco-pulpers and solar dryers, and constructed a modern coffee warehouse at the Kirinyaga County Cooperative Union premises in Kimicha with a capacity of holding over 50,000 bags of parchment coffee. Your Excellency, we have also strengthened marketing through the formation of our Kirinyaga Slopes Coffee Brokerage Company, which has sold about 18,255 metric tons of clean coffee, cumulatively earning our farmers 14.6 billion between 2023 and 2026. Finally, Your Excellency, we are also supporting value addition with Mutira and Mirwa Cooperative Society already pioneering this transformation and processing their coffee and selling to the market. Your Excellency, while we celebrate these gains, and this has been mentioned here, Your Excellency, our farmers, especially those in Kirinyaga and those across the country, are still carrying a burden of historical debts owed by various coffee cooperatives to financial institutions. On their behalf, I humbly appeal for your intervention in fast-tracking the proposed debt waiver. This debt waiver being paid directly to the farmers will ease the burden on our farmers and provide a stronger foundation for the ongoing revitalization of the coffee sector. Your Excellency, CS Oparanya was here recently. Na alipokuwa hapa, Your Excellency, hawa wakulima wa Kirinyaga walinituma kwako, Your Excellency, na nataka niseme, na ndio ninasema kwa Kiswahili ndio wasikie nimefikisha ujumbe. Kulikuwa na ile debt waiver, Your Excellency, ulikuwa umepanga, lakini Kirinyaga haikukuwa imefikiwa na ile malipo ya debt waiver. Mimi nataka kuuliza wakulima wa Kirinyaga, mulinituma ama hamkunituma? Nilikuwa nataka, Your Excellency, ujue mimi naongea vile nimetumwa. Your Excellency, mimi nitataka kukuomba tu kitu kimoja. Bado bajeti haijafungwa kwa sababu bajeti inafungwa tarehe 30. Bajeti yako, Your Excellency, haijafungwa. Mimi ningependa kukuomba, Your Excellency, useme neno moja tu. Aseme neno moja asiseme? Aseme neno moja asiseme? Mimi hawa wakulima waliniambia hivi, hao ni Wakristo na Waislamu, na hao ni watu ambao huongea ukweli na pia wanaamini Ya kwamba wega ũrĩhagwo na kĩ? Wega ũrĩhagwo na kĩ? Yaani uzuri unalipwa na mimi waliniambia ni kuombe useme neno moja tu ya deni na maneno yote itakuwa tu, itakuwa tu. Mulisema hivyo, utalipa William Samoei Ruto na uzuri wake. Debt waiver yetu ikilipwa, deni yetu ya kahawa ikilipwa, si ni basi kutakuwa na maneno ingine huku Mlima Kenya? Kutakuwa na Mlima Kenya, kutakuwa na shida yoyote? Kutakuwa na shida yoyote Mlima Kenya? Your Excellency, wacha niongee kidogo tu ya Mlima Kenya. Kahawa ni ya Mlima Kenya sana sana. Mimi, Your Excellency, ningeomba kwa sababu unajua miaka mingi unakumbuka nilikuwa technocrat, nilikuwa nasimama namaliza speech dakika moja, lakini sasa nimesema nisiposema hivi watu wanaweza kuwa hawaelewi. Your Excellency, wewe ndio umeleta hii reform ya kahawa. Ukweli sio ukweli? Kwena aria marageria gukama na thara wene, yaani kuna wale wanajaribu kukamua ng'ombe na nyasi ama ile dhara ya mtu mwingine, si ndio? Hii coffee reform imeletwa na William Samoei, na sisi tumesema kwa sababu ametufanyia vizuri kufanya revitalization ya kahawa, sisi tutamkumbuka president wetu wakati ukifika, si ndio? Na pia tukasema tuongezee hiyo debt waiver ikifanyika, mukareha wega na ke, mukareha wega na ke, tamuonie inajara akorwo nĩ mũkamũreha wega na wega. Wamekuonesha na mikono, Your Excellency, ya kwamba watalipa uzuri wako kwa uzuri. Mimi sina maneno mingi. Leo ni siku ya national, leo ni siku ya coffee revitalization. Mimi sikuwa nataka kuleta maneno ya siasa. Ni dari ya siasa weka urugo onaga siasa ndauga niĩ okuga wega wega ũrĩhwo na kĩ. Kwa hayo mengi na machache, Your Excellency, ningependa kukaribisha tena sana kwa Kirinyaga County na nikushukuru kwa kuchagua Kirinyaga County kuwa the host for this coffee meeting. Tunashukuru sana. With those many remarks, I would like now to invite the Member of Parliament for Gichugu constituency, Mheshimiwa Gichimu, atujulishe wabunge ambao wako hapa. Karibu Mheshimiwa Gichimu. Makofi kwake tafadhali.
Thank you. Asante sana, Your Excellency, our President, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, our Deputy President, Professor, His Excellency Professor Kithure Kindiki, Excellencies Governors, led by our Governor, our own Minji Minji, Anne Waiguru, Cabinet Secretaries present, PSs, waheshimiwa wa bunge la Seneti na wenzangu wa kutoka National Assembly. I ride also on all the protocols that have been established. Your Excellency, karibu sana hapa Gichugu. Na unajua hapa Gichugu tangu kitambo sisi tunakupenda sana kwa sababu kuna mengi umetufanyia. Lakini kwa sababu hii siku si yangu, ni yako, ya vile utaeleza na vile umefanyia wakulima wa kahawa, wale ambao kahawa ni mapato, ni maisha yao. Sitaongea sana, nitachukua hii nafasi niwakaribishe waheshimiwa wabunge na senators, Wakuje hapa. Nimeomba ruhusa kwa Mheshimiwa Rais, mseme tu jina lako na mahali unawakilisha, kwa sababu najua pia mnawakilisha wakulima wa kahawa, ndio tupe rais wetu nafasi ya kutueleza yenye yako nayo mazuri ya wakulima wa kahawa. Karibuni hapa tafadhali nyote.
Asanti sana andũ a Kirinyaga Ngai kũrĩ akuo ha marĩtwa ngetwo Wahome wa Matinga, Senator wa Nyeri County kũrĩa kahũa gakũragio. Asanteni sana.
Habari ya watu wa Kirinyaga. Naitwa Abu Wainaina kutoka Othaya, pale tunakuza kahawa. Asanteni sana.
Hamjambo, mimi naitwa Alexander Munyi Mundigi, Senator wa Embu County. Mimi ni Vice Chairperson wa Agriculture, Livestock and Blue Economy. Tunajua rais wetu kahawa ilikuwa 60 na saa hii ni 140, 150, ni sawa? Si tumesema tutaipa rais tamu yake ya pili. Nataka munionyeshe na mkono. Harambee! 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 William Ruto harambee! Mungu wa Abrahamu, wa Isaka, wa Yakobo ampe baraka. Asante.
Kirinyaga hoye! Kirinyaga hoye! Wakulima wa kahawa hoye! Jina langu ni Duncan Maina wa Mathenge, mbunge wa Nyeri Town. Na mimi ndio mwenyekiti wa kongamano ama caucus ya wabunge wenye wamechaguliwa katika maeneo yote ya bunge na counties kwenye kahawa inauzwa. Na sisi tunamshukuru Rais William Ruto kwa sababu kupitia kwa uongozi wake, huu ni mwaka wa tatu tangu bei ya mapato ya kahawa imeendelea kuongezeka. Na huo ndio uamuzi ilitubidi tufanye. Either tusimamie soko ama tuende juu ya magari tukafanye siasa. Either tuangalie maneno ya subsidized fertilizer ama tuende juu ya magari tufanye siasa. Na ya mwisho tulete seedlings, ndio zile kahawa mzee miaka 60 na zaidi muweze kupanga upya, kupanda upya. Tuendelee kwa hiyo mwenendo. Tumekubaliana. Tumekubaliana. Na sisi tutakumbuka pale tulitendwa mema. Asanteni sana wakulima wa Kirinyaga.
Wakulima hoye! Wakulima hoye! Mimi.